Zitakuwa bayana siri.
Ukitaka kujua tabia za Sheikh Ahmad Zuberi, tizama hapo. Ni mwanachuoni mkubwa, amekuja kutoka Tanga na ilmu yake kubwa, anakwenda kusikiliza darsa inayosomeshwa hapa katika nyumba hii, ikisomeshwa na Sheikh Khamis Khalfani, miaka 80 hiyo na 81. Anasikiliza mpaka Sheikh Khamis akimaliza kusoma, sisi tunaondoka. Halafu yeye sasa wana maongezi yao yeye na Sheikh Khamis, sisi hayo hatukai tena, wanaongea wenyewe. Sheikh Ahmed Zubeir alikuwa na darsa hapa ya tafsiri ya Qur'ani hapa msikitini. Sheikh Khamis Khalfani anatoka katika nyumba yake hii anakuja kusikiliza darsa inayofanywa na Sheikh Ahmad Zuberi hapa msikitini. Sheikh Khamis sasa anatoka nyumbani kwake hapa anakuja hapa msikitini anasikiliza darsa inayosomeshwa na Sheikh Ahmad Zubeir, anasikiliza. Nataka ujifunze kitu hapo. Sheikh Hamisi anakuja kusikiliza darsa, anakaa hapa, anakaa namna au anashika mashaf. Sheikh Ahmad Zubeir anafanya darsa. Sheikh Hamisi anakuwa ni samia au mustamia kama watu wengine. Na Sheikh Ahmad Zubeir akienda kwake anasikiliza darsa ya Sheikh Hamisi. Sasa sisi wanafunzi wake tuige tabia hiyo, tumuenzi Sheikh Ahmad Zuberi kwa kuiga tabia hiyo. Akienda kwa nikimwona kwa Sheikh Musa Kondo Masjidi Rahman, wallahi akimuheshimu kwa hali ya juu kabisa, na Sheikh Musa naye akimheshimu Sheikh Ahmad Zubeir kwa hali ya juu kabisa, mpaka ukiwakuta unaweza kuona kama ndugu hawa. Hulqa ya Sheikh Ahmad, hakumdharau shekhe yoyote, mwalimu yoyote au imamu yoyote, hakumdharau. Pamoja na kwamba yeye alikuwa na ilmu kubwa, lakini hakumdharau mtu yoyote katika walimu, maimamu au mashekhe. Sheikh Ahmad Zubeir tukitaka kumweleza, mimi nasema hatuwezi. Ni kama vile wale watu waliokwenda kwa Bibi Aisha wanataka kujua tabia ya Nabii Muhammad. Bibi Aisha hakuambia kwamba mtume alikuwa hivi, aliambia hiyo ni Alquranu yamshi fil ardh, ni Qur'ani inayotembea katika ulimwengu. Vile unavyoiona Qur'ani ndivyo alivyo Nabii Muhammad. Huwezi ukamweleza Sheikh Ahmed, na haswa kwa hii siku moja au kwa dakika hizi, utamueleza nini Sheikh Ahmed? Amekaa Dodoma toka miaka ya 80 mpaka amefariki mwaka 2000 na ngapi? 2002. Piga hesabu toka 1980 mpaka 20, miaka mingapi huko Dodoma? Sisi tuliomuona toka anakuja na kina Haji na watu wengine, hatukumuona kuuza binzari wala nyanya wala kitunguu. Kazi aliyoifanya ni kusoma na kusomesha mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua. Hakufanya kazi nyingine, na alikuwa anachukia kama anakusomesha alafu hujui. Yeye anaona uchungu kama alivyokuwa Nabii Muhammad, harisun alaikum. Alikuwa anapupa watu wajue kusoma, lakini kwa wanafunzi wake Sheikh Ahmed alikuwa ni mkali, lakini raufur rahim, mpole na mwenye huruma. Alikuwa hachoki kusomesha Sheikh Ahmed. Tumemwona hivyo akiwa bado kijana na afya yake, kijana kabisa. Sheikh Ahmed amekuja Dodoma kijana kabisa, miaka ya 80. Alikuwa hachoki kusomesha. Tunasoma tukiwa msikitini, tunasoma tukiwa nyumbani. Sheikh Ahmed Zuberi mnasoma hata mkiwa mnatembea barabarani, mnasoma. Vile akikushika mkono mnatembea barabarani, mnasoma. Aidha Atakuuliza kitu useme, ukosee, alafu akusomeshe huku mnakwenda, au atakuwa anasema maneno lakini kwako ni ilmu unasoma, na imma atafanya vitendo ambavyo kwako vitendo vile ni darsa unasoma. Kwa hivyo tulisoma kwa Sheikh Ahmad kwenye kitabu, tulisoma kwa Sheikh Ahmed hata barabarani kwa kutembea, tulisoma kwa Sheikh Ahmed hata kwa kumuona tabia zake anapokuwa barabarani, anapoingia kwa watu. Nasema mimi sijawahi kumuona mtu kama huyu. Kuna watu tulikuwa tunajua hapa Dodoma wakimfanyia fitna Sheikh Ahmed. Dodoma wakati huo ilikuwa ina watu, ilikuwa ina watu wanajua kuzitengeneza fitna na zikatengenezeka. Hatuna sababu ya kuwataja. Lakini Sheikh Ahmad anakwenda nyumbani kwao kuwasalimia, anapiga hodi mlango kwa mtu yule yule, na yule mtu anafika, Sheikh, Sheikh. Sasa mimi nikitoka nje naambia Sheikh, lakini hawa si ndio wale? Asema mnakosea namna hiyo nyinyi, hamwezi kuishi na watu. Mkienda barabarani, mtu mwingine anatoka huku na shekhe anatoka huku, tunakwenda, unamjua kabisa huyu ndio miongoni mwa wale. Basi yule mtu atakuwa anapita pembeni kule, wakati mwingine kama kaika kofia hivi anatazama hivi kama vile hakumuona shekhe. Shekhe yuko huku anavuka barabara, anamfuata yule mtu, anambia salamu alaykum, salamu alaykum. Basi yule mtu
Sallu ala nabi.
Unaambia shekhe, lakini sasa shekhe si ndio? Mtaharibu watu, hawaishi hivyo. Ndio maana nikasema tulikuwa tunasoma msikitini na tulikuwa tunasoma barabarani tukitembea naye, na katika tuliyosoma ni hizi tabia za shekhe. Mimi yangu ni hayo, lakini narudia kusema tuwashukuru sana wazee hawa. Ndugu yake Ibrahim amekwisha tangulia, mzee Sheikh Muhammad Ali al-Bukhari amekwisha tangulia, Sheikh Abdullah Ayubu amekwisha tangulia, tumebaki na taa yetu Alhaji Ismail Abdullah Daudi. Sisi tuseme tunawashukuru sana wazee hawa. Tusingeiona taa hii na nuru hii na ilmu hii kama si wazee hawa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.